Sana kuona Njombe. Mkoa, karibu wakili wetu wa mkoa Danda Mr. Kasimu huyo tambua sanaa, mambo ya mwenge nini. Karibu sana. Subiri, naomba viongozi tuingie hapa.
Mkuu wa mkoa wa Njombe. Leo hii tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2022, mkoa wetu wa Njombe umebarikiwa kwa kumpokea msemaji wa klabu kubwa kabisa Afrika na duniani, Diamond, ndugu yangu kipenzi Haji Sunday Manara. Mimi na yeye tuna share jambo moja, yeye ni mtu wa Kariakoo na mimi wa Kariakoo. Sasa tunakukaribisha kama mwenyewe nitaomba nitumie vionjo vyake, semaji la kimataifa Bugatti.
Bugatti.
Karibu sana Njombe.
Asante sana.
Wana Njombe walikuwa wakikusubiri kwa hamu sana, na kwa kweli Njombe kama unavyoona ni mkoa umebarikiwa, ni mkoa uko shwari, uko salama, kuna utulivu mkubwa, lakini pia sisi ni wachapakazi, ni wazalishaji wa kila aina ya chakula unachokijua duniani. Tunazalisha strawberries, tunazalisha parachichi, tunazalisha maharage, tunazalisha wheat kwa maana ya ngano. Kwa kweli imebarikiwa. Lakini pia Njombe alhamdulillah, kuna hali ya hewa tofauti tofauti katika mkoa huu. Ludewa kuna joto kidogo, ukija Njombe hapa kuna baridi, ukienda Makete mpaka snow inaanguka kabisa, kama vile uko mamtoni kama unavyosema mwenyewe, kama uko Ulaya. Ndugu zangu wanahabari, sisi kwanza tunamshukuru ndugu yetu Haji Sunday Manara, mbali ya kuja kutembea katika mkoa wetu wa Njombe, lakini akaona umuhimu wa kufika ofisi ya mkuu wa mkoa kujitambulisha na kusema kwamba yupo katika himaya yetu au yupo katika mkoa wetu. Mara zote mimi pia huwa ninafundisha mada.
Kwako, lakini niseme wakati alipoanza kunipigia simu dada yangu Kisa kuniomba nije kutembea Njombe na kwa wenzangu wa Yanga nini, nikaambia sina tatizo, tatizo langu ratiba. Ratiba za nature ya kazi yetu kidogo ni ngumu sana kupata siku tatu mbili nje ya ofisi, lakini nikamwambia nitajitahidi kuangalia ratiba. Nipigia muda mrefu kidogo, basi nikapata weekend iliyokwisha, nikaangalia ratiba zangu, kaona kuna gap ya siku mbili hapa tatu, basi nikamfahamisha. Lakini kilichonishangaza ni mapokezi ambayo nimeyapata kutokea Makambako. Kusema kweli, nishakwenda sehemu nyingi kama msemaji kwa mialiko inayofanana na hii, na wakati mwingine kwenda kuongozana na timu. Mapokezi niliyopata leo, kusema ukweli, imevunja rekodi yangu binafsi. Nimeshuhudia umma mkubwa wa watu, magari, mapikipiki, baisikeli, bajaji, mpaka tunaingia Njombe hapa. Kwa kweli nimejisikia faraja na kuona kwamba kuna jambo tunalifanya ambalo labda linawapendeza Watanzania, sio tu washabiki wa mpira, hata watu wa kawaida. Kwa hiyo tunapotokea jambo kama hilo, unatakiwa useme alhamdulillah, umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kidogo tunachokifanya. Lakini pia nimesikia maelekezo yako, wewe ni ndugu yangu, kiacha uarasi wako. Nilikuwa naambia jana DC, Mheshimiwa RC alikuwa MC kwenye harusi yangu ya kwanza miaka kama 20 iliyopita hivi. Yaani uone tuna ukaribu wa kiasi gani. MC wa kwenye reception, na alishiriki vikao. Unajua MC zamani lazima ushiriki vikao. MC wa zamani sio wa kulipwa. MC wa zamani unakuwa ni memba wa harusi yenyewe, memba wa family. Kwa hiyo unashiriki hatua kwa hatua za harusi.
Nimsahau tu, ningemletea picha zake, nadhani mngekataa, sio yeye. Miaka 20, ni miaka 21 sasa. Kwa hiyo 2001 mpaka sasa hivi ni miaka 21. Kwa hiyo tuna ukaribu na tumekuwa majirani kwa miaka mingi, yaani sio tu hivi, majirani vile vile Kariakoo. Wazee wetu na sisi tumefahamiana mpaka sasa hivi. Mwenzangu anaongoza mkoa huu ambao una fursa nyingi. Kwa hiyo mimi chochote ulichoelekeza nikizungumzie, sio tu nitakizungumzia kwa kesho na kesho kutwa, lakini nitaendelea kukizungumza hata baada ya kuondoka hapa. Njombe nimepita mara mbili. Mara ya kwanza wakati natoka Songea, kuna wakati tulicheza hapa Songea, lakini tulipitia Mtwara. Wakati wa kurudi nikasema hebu ngoja nije kupanda, nikaja kupandia ndege Iringa. Kwa hiyo nilipita. Lakini pia kisiasa nadhani mwaka 2005 nilipita hapa wakati tunaelekea Makete kwenye chaguzi za uchaguzi mkuu wa 2005. Lakini sijawahi kukaa zaidi ya nusu saa. Yaani wilaya hii napita tu. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza kwa maana ya mkoa, wilaya zake Makete nishawahi kulala. Lakini kwa maana Ludewa sijawahi. Kwa hiyo leo itakuwa mara ya kwanza kukaa makao makuu ya mkoa na wilaya ya Njombe.
Karibu sana.
Naipenda hii hali ya hewa, inafanana na maeneo niliyozaliwa. Mimi nimezaliwa Holland jamani. Ingawa ni Mtanzania wa kuzaliwa, lakini kwa hiyo ni maeneo mazuri yanavutika, na napenda mimi binafsi kuwa sehemu kama hizi ambazo zina hali ya hewa tofauti, lakini kusikia fursa hizi ambazo amezisema Mheshimiwa Rais, nyingine nilikuwa sizifahamu, hasa hiyo ya asali. Nafahamu tu kuna apples hapa, kuna na vitu vingine, parachichi najua ipo, maharage najua yapo, lakini kujua kwamba mna paka nyuki hapa, hata hiyo ya Kitulo naijua, ila sikujua kwamba wanao ndege. Unajua shida yetu kubwa na challenge kubwa, hebu imagine pamoja na exposure ndogo tulizonazo, mtu kama mimi na ukaji umaarufu kangu kote, lakini sijui kama wapo ndege katika kipindi fulani cha msimu wanatoka Kitulo wanakwenda direct Australia. Yaani uelewe kwamba bado tuna kazi kubwa.